Na katika kikao hicho, mtazamaji, ni kwamba bunge limehimizwa kupitisha sheria itakayohakikisha kwamba kutakuwa na kupunguzwa kwa gesi ya methane, uchafuzi wa hewa unaotokana na vivulio na athari nyingine za hewa zinazotokana na gesi zenye madhara.
Wito huo ulitolewa leo wakati wa mjadala kuhusu athari za gesi ya methane humu nchini, ambapo wadau walieleza kufadhaishwa na ongezeko la viwango vya joto linalosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwenye kikao kilichowaleta pamoja wabunge, watetezi wa mazingira na wanahabari kujadili uchafuzi wa hewa unaotokana na gesi ya methane, watafiti walisema licha ya Kenya na bara Afrika kwa jumla kuchangia kiasi kidogo cha uchafuzi wa mazingira, bara hili ndilo linalosongwa zaidi na athari hizo.
Agriculture is a huge issue, especially in this region, and agricultural productivity is affected by methane emissions. We see asthmatic cases growing, not just in the developed world, but now increasingly much more in the developing world. We see lost labor because of the climate change impacts and methane being a big emitter.
Humu nchini shughuli ya kukusanya takataka ambayo huchangia kwa kiasi kikubwa gesi ya methane ni jukumu lililogatuliwa. Tani milioni 1.5 za takataka huwa hazishughulikiwi ipasavyo kila mwaka jijini Nairobi na huwa zinaelekezwa kwenye majalala na mito. Gesi ya methane ambayo hutokana na kuoza kwa takataka hiyo inachangia ongezeko la joto ulimwenguni mara 84 zaidi ya gesi ya kaboni na hivyo kuifanya hatari zaidi kwa mazingira. Katibu wa bunge la Seneti Jeremiah Nyegenye amesema gesi ya methane inaweza kupunguzwa pale tu serikali za kaunti zitakapohamasishwa na kufadhiliwa kikamilifu pamoja na kuwajibishwa.
Effective representation requires more than formal processes. It requires that citizens understand what the issues at stake are. If our people do not understand methane, they cannot meaningfully address it.
Kinyesi na gesi ya mifugo zinachangia asilimia 40 ya gesi ya methane humu nchini. Ili kukabiliana na tatizo hilo, serikali inanuia kupunguza utoaji gesi hiyo kwa asilimia 32 ifikapo mwaka 2030 kupitia juhudi za kuboresha lishe ya mifugo na kuongeza matumizi ya gesi inayotokana na kinyesi cha mfugo.
We note that there are a number of regulations and acts already we have, but nothing specific for methane. So I think it's upon Parliament now to really structure specific methane regulations, because we're all riding on the issue of normal climate change.
Mkutano huo ulitumika kama kikao andalizi cha warsha ya mabunge ya bara Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi itakayoandaliwa katikati ya mwezi huu jijini Nairobi. Yusuf Farah, Darubini.